Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Tunaangazia sheria za kudhibiti teknolojia inayozidi kupata umaarufu barani Afrika na ndege zisizokuwa na rubani, yani drones. Baadaye bunge la Ethiopia lapitisha sheria kudhibiti hotuba za chuki na habari gushi. Viongozi na wanaharakati wanachukuliaje swala hili? Tegea tukujuze. Alafu kisha tunazungumzia changamoto ya kupata mtaji kwa biashara ndogo na za wastani hapa barani. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, natumai huna neno. Karibu katika toleo letu la leo, alafu tuende kazi. So dakta, haya ni makala yanayoangazia taarifa zinazokuhusu uchambuzi wa kina wa taarifa kutoka barani na kimataifa. Mie ni Lynace Mwashighadi. Tuanze. Teknolojia ya drone au ndege zisizokuwa na rubani yazidi kupata umaarufu. Yapo mataifa ambayo yako kileleni mwa mageuzi haya. Nchini Kenya, iwapo unatumia drone bila idhini utapata faini ya dola 20,000 ikiwa mapendekezo ya sheria kuzuia kuwapiga picha watu kiholela yataidhinishwa bungeni. Alafu Uganda nayo mamlaka ya anga imo mbioni kubuni mtaala wa kutoa mafunzo kuhusu matumizi yake. Afrika Kusini nayo ndege hizo zisizo na rubani hazikubaliwi kuwa na uzito unaozidi kilo 7. Leseni ya kupaa drone inagharimu dola 1,600. Mwaka jana utafiti wa mifumo ya usafirishaji ilihusisha binadamu mmoja kwa moja almaarufu Global Unmanned Aerial Vehicle unaonyesha kuwa Rwanda ilikuwa taifa la kwanza kusajili ndege nyingi zisizo na rubani.
Ambazo nimekuwa nikizipitia ni kutokana na watu wanakuwa wanavyoichukulia hizi ndege zisizo na rubani ni kama silaha fulani, kutokana na matukio yaliyokwisha tokea kipindi kilichokwisha pita, kama ulivyokwisha sikia hapo Iran na nchi nyingine za huko mashariki ya kati, mashariki magharibi ya juu huko Asia, watu wamekuwa wakilipuliwa sana hizi ndege na rasilimali za watu, zile sehemu nyeti nyeti zimekuwa zikiharibiwa kutokana na hizi ndege. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa ninayokutana nayo, lakini changamoto nyingine ni kitu hiki kimeandaliwa humu nchini. Kwa hiyo hakina zile makaratasi yanayoashiria kwamba hiki ni chombo gani, mwandishaji aliandaa nani. Inakuwa ni unapata kaugumu fulani hivi kwenda kupata kibali kutoka kwenye mamlaka husika kwa ajili ya kuweza kukifanyisha kazi. Changamoto nyingine ninayokutana nayo ni tuko ndio tunatumia rasilimali tunazopata humu nchini zikiwepo kama mianzi na hizi material nyingine, lakini changamoto nyingine ni vile vitendaji kazi vya muhimu zaidi tunakuwa tunavikosa, na ukipata unapata kwa kuchelewa, kwa unajikuta huwezi kusogea mbele kwa spidi ambayo unaitarajia, inakuwa inakukawisha sana.
Naam, hizo ni baadhi ya kauli kwa wale ambao wanatumia drones huko nchini Rwanda. Na tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora jinsi ndege zisizokuwa na rubani zinaweza kutumiwa kuimarisha maisha ya watu. Walikuwa na maoni mseto, tusikize.
Matumizi ya drone yataleta mapinduzi makubwa sana katika kilimo cha kisasa, yatasaidia wakulima kuweza kufanya umwagiliaji vizuri, kuweza kutunza mimea vizuri, kwa sababu zina njia za kisayansi hizi drone za kuweza ku cover eneo kubwa kwa muda mfupi.
Chombo kama hichi cha drone kinaweza tumika kama njia ya kutafuta soko la utalii. Kinaweza tumika kupiga picha nzuri kutoka juu ambayo zinaonyesha fukwe nzuri za bahari, ikaonyesha mbuga za wanyama nzuri, ikaonyesha misitu na kuonyesha urembo ambao kwamba tuko nao kama Kenya.
Kwa nchi yangu Tanzania, ambayo ni moja ya nchi kubwa na yenye eneo kubwa, teknolojia drone inaweza kutumika na inatumika katika maeneo ya afya, katika maeneo ya kilimo na kurahisisha na kukuza biashara za watu na za mtu mmoja mmoja, lakini pia kuhakikisha kwamba huduma za kijamii zinaifikia serikali zinaifikia wanajamii kwa wakati.
Katika sekta ya afya, ndege za rubani zimetumika kupeperusha madawa, chanjo na sampuli za maabara mashinani. Katika sekta ya kilimo, ndege hizi zimetumika kukagua mimea dhidi ya magonjwa na kunyunyiza chanjo.
Naam, katika taarifa inayofungamana na hiyo ni kwamba taifa la Sierra Leone ni mojawapo ya yale yenye idadi kubwa ya vifo vya watoto duniani. Uvujaji damu, shinikizo la damu wakati wa ujauzito, maambukizi ya uavyaji mimba hatari ni miongoni mwa vini vya maafa haya. Lakini kuna matumaini kuwa na teknolojia mpya ya matumizi ya ndege aina ya drone.
Droni hii yasafirisha dawa za dharura kuelekea hospitali tofauti hapa Sierra Leone.
Inaweza kuokoa uhai kwa kufikisha dawa na vifaa vya matibabu maeneo ya mashambani kwa wakati ufaao. Droni hii imebeba dawa aina ya oxytocin. Ina kemikali ya kusababisha misuli kukaza ili kuzuia uvujaji damu wakati wa kujifungua. Inaendeshwa kutokea makao makuu ya kwanza ya ndege hizi ndogo yaliyo Njala hapa Afrika Magharibi. Droni yenyewe ina uwezo wa kupaa umbali wa kilomita 40 na kuwawezesha wauguzi kufika maeneo ya mashambani yenye kutengwa na ambako visa vya vifo vya uzazi vimekithiri. Shirika la Afya Duniani WHO linasema kuwa kwa kila watoto 100,000 wanaozaliwa yapata akina mama 1200 hufariki dunia kwa matatizo yanayoweza kuzuiliwa. Lakini droni hizi zina manufaa mengi zaidi. UNICEF imebuni vituo vya droni Malawi, Vanuatu na Kazakhstan na inapania kuelekea Namibia.
The drone technology is a very good idea.
Teknolojia ya droni ni nzuri sana.
It will help with quick emergency response and help the nurses.
Nafikiri itasaidia kukabili visa vya dharura.
Most times patients hesitant to come to the hospital because there are no drugs, there are no emergency response equipment.
Wagonjwa mara nyingi hawapendi kwenda hospitalini kwa kuwa hospitali hazina madawa, hamna vifaa vya matibabu ya dharura.
But with this, I think it encourage them that make them come.
Lakini tukiwa na teknolojia hii, basi itatupa motisha na imani ya kuja hospitalini.
I think drone technology will also go a long way to improve child and maternal mortality rate, save the mother, save the child.
Nadhani visa vya vifo miongoni mwa watoto vitapungua sana na maisha ya mama wazazi kuokolewa pia.
We're also looking at emergency response, disaster reduction, and also around potential for providing connectivity in emergency situations.
Tunaangazia hatua za dharura na kuzuia mikasa na pia uwezo wa kutoa uunganishi wakati wa visa vya dharura.
Naam, kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka pembe za dunia, ambapo bunge la Uhabeshi Alhamisi wiki hii imepitisha sheria ya kudhibiti hotuba za chuki na habari gushi. Viongozi wanasema ni jaribio la kukomesha habari gushi ambazo zinaongeza uhasama kati ya jamii tofauti nchini humo, lakini wanaharakati wanasema hili linaweza kuathiri uhuru wa kuongea. Alafu serikali ya Rwanda imeanza kampeni ya mwaka mzima ili kupiga marufuku matumizi ya plastiki, jambo litakalofanya taifa hilo liwe la kwanza kufanya hivyo duniani. Watakaokiuka sheria hii watapigwa faini ya kati ya dola 300 hadi 11,000 za Marekani au kufungwa jela. Kongamano kubwa duniani la simu za mkono limefutiliwa mbali baada ya wasiwasi kuhusu virusi vya korona. Kampuni ya GSMA, ambapo ndio waandalizi wa kongamano hili kwa maarufu Mobile World Congress, wanasema haitawezekana kuandaa hafla hiyo inayovutia watu zaidi ya 100,000 kama ilivyoratibiwa tarehe 24-27 Februari mjini Barcelona, Uhispania. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayeangazia hivi punde. Wanafunzi kutoka Ghana waliojikuta katikati ya mlipuko wa virusi vya korona nchini China waiomba serikali yao iwarejeshe nyumbani. Naam, tukisonga mbele, je, biashara au viwanda vidogo vidogo na vile vya kati au wastani ndiyo mustakabali wa bara la Afrika? Sasa ni wazi kwamba biashara au viwanda vidogo vidogo ndiyo nguzo ya uchumi wa Afrika. Ni tasnia inayoonekana kuendeshwa na barobaro. Chukulia hili, katika idadi ya jumla ya watu bilioni 1.2 barani, inaarifiwa kuwa idadi hiyo huendelea kukua kwa 2% kwa mwaka, huku barobaro wakiwa katikati ya ukuaji wa tasnia hii, huku zaidi ya 50% ya idadi hiyo ikiwa barobaro walio chini ya miaka 25. Aidha, idadi hii ina mahitaji ya kupokea huduma mbalimbali pamoja na ajira zinazotolewa na biashara au viwanda vidogo vidogo na vile vya kati au wastani. Ingawaje kuna uwezo mkubwa wa biashara, makampuni haya hukumbwa na changamoto mara kwa mara, licha ya kwamba huchangia 90% ya biashara barani Afrika. Na kwa sasa naungana na mwanahabari mwenza Peter Mwangangi aweze kutupatia tathmini ya kina kuhusiana na hili.
Naam.
Mwangangi, shida iko wapi? Tunaona makampuni haya ndiyo makubwa na uchumi, nguzo ya uchumi barani Afrika, lakini ufadhili upo finyu.
Kuna sababu tatu. Ya kwanza ni kwamba wawekezaji wengi hawataki kuweka fedha katika biashara ambayo jamaa wanajaribu tu. Wawekezaji wanataka kujua kwamba iwapo nitaweka pesa katika biashara hii ni ya kudumu ama inaleta faida. Kwa hivyo hiyo ni sababu ya kwanza. Ya pili, biashara hizi ndogo na za wastani nyingi huwa hazina dhamana ile ambayo kwa kizungu wanaita collateral damage. Collateral, samahani, ile ya kumsaidia kupata mkopo. Unapata hawana vyeti vya kumiliki ardhi, hawana vyeti vya kumiliki gari. Na la tatu nakuwa Wajasiriamali wengi ambao wanaanzia hawana taarifa kuhusiana na anaweza kupata wapi mkopo, hawajui waende wapi haswa, ni benki gani ambayo inatoa mikopo mizuri ambayo inanifaa mimi kama mjasiriamali.
Serikali za bara ya Afrika ziwasaidie vipi sasa hawa?
La kwanza kabisa ni kutoa habari. Iwapo kuna programu ama kuna imezindua jambo fulani, ihakikishe kwamba vijana hata katika maeneo ambayo ni ya mbali sana, ihakikishe kwamba vijana wanajua wana taarifa hizo na wanaweza kwenda wapi kupata mikopo hiyo.
Shukran Mwangangi.
Asante.
Sasa hayo kando, juhudi za kudhibiti virusi vya korona China zinakwama kutokana na ukosefu wa vifaa katika hospitali vijijini. Maafisa wa afya wanasema madaktari vijijini lazima wapewe barakoa na vifaa vya matibabu kuhakikisha wao wenyewe hawaambukizwi. Athari za mlipuko huo tayari zinaonekana katika sekta ya uzalishaji na biashara. Wanafunzi wa Ghana walioko China wameshinikiza serikali yao kuwasafirisha nyumbani. Alex Mureithi anataslifu.
China ni nchi maarufu kwa wanafunzi wa Ghana wanaotaka kusoma nje ya nchi na kuna wanafunzi zaidi ya 6,000 waliojisajili, baadhi katika mkoa wa Hubei ambao ni kitovu cha mlipuko. Na sasa wamekwama na wanataka kurudi nyumbani kwa hofu ya kuambukizwa.
Currently, international students here, we are locked in our various dormitories.
Kwa sasa wanafunzi kutoka nje ya China tumefungiwa ndani ya bweni zetu.
Ghanaian students are about even more than 200 here in Wuhan, and we are pleading with the authorities back home.
Wanafunzi wa kutoka Ghana ni zaidi ya 200 hapa Wuhan, na tunaomba mamlaka nyumbani.
The only thing Ghanaian students here really need is evacuation, because most of the students over here are out of food.
Tunachohitaji tu ni kuondolewa hapa kwa sababu hata chakula kimekwisha.
Serikali ya Ghana imetoa dola 7,000 kwa wanafunzi hao kununua chakula na vifaa vya kujikinga, lakini hiyo haitoshi kukimu mahitaji yao. Wanafunzi wamekuwa wakifanya kampeni kwenye mtandao kuomba msaada wa barakoa na pia wakitaka usaidizi kuwasiliana na serikali. Kufikia sasa hakuna mwanafunzi wa Ghana aliyeripotiwa kuambukizwa. Serikali haijaweka wazi iwapo ina nia kuwasafirisha nyumbani kutoka China wala haijakubali mahojiano na BBC. Lakini nchini Ghana, serikali imechukua hatua zote kuwakagua wanaoingia nchini. Changamoto ya virusi hivi ni kuwa mtu anaweza akawaambukiza wengine bila yeye kuwa na dalili zozote za kuwa na virusi hivyo. Mmoja wa wabunge nchini humo amekuwa akiishinikiza serikali kuwasafirisha wanafunzi hao.
Serikali yetu ya Akufo-Addo namsihi kwa heshima aonyeshe huruma.
Leadership in this country, President Akufo, I appeal to him, with all due respect, to show compassion.
Huu ndio wakati ambao watu wanaasisi thamani ya maisha yao katika macho ya viongozi wao, na kufikia hapa hatufanyi vizuri.
This is the time that the people assess how much value the leadership places on their lives. And so far, we are not doing good.
Shirika la Afya Duniani limetangaza virusi hivi kuwa dharura ya afya na zaidi ya watu 1,000 wamefariki kutokana na maradhi hayo.
Mwisho mwa Mitikasi hii leo, kulala ni neema, kuamka majaliwa. Ni TLM.